Na bwana mtazamaji wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumzie yale kimichezo. Hapa ni kutokea makao makuu ya klabu ya soka ya Young Africans yaliyopo katika makutano ya barabara za Twiga na Jangwani, Kariakoo, jijini Dar es Salaam. Yamezungumzwa mengi kwenye mkutano ambapo Ally Kamwe amezungumza mambo mengi ikiwemo pia sakata la Mzee Magoma ambaye anasema kwamba rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said aachie ngazi kwa mujibu wa hukumu ambayo imetolewa na mahakama ya hakimu mkazi. Lakini pia jambo jingine ambalo limezungumzwa ni kuhusiana na uzinduzi wa wiki ya mwananchi ambayo inatarajiwa kuzinduliwa, ambayo inatarajiwa kufanyika hapo tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nasi Bwigane TV tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na wadau mbalimbali kuhusiana na mambo yanayohusu klabu ya Young Africans pamoja na mambo ambayo yalikuwa yakitrend toka jana. Hii ni Bwigane TV, endelea kusalia nasi kwa ajili ya kupata updates mbalimbali za michezo.
Marhaba, jambo bwana, mimi Kwema kabisa.
Sijambo, kwema?
Mimi naitwa Musa Rajabu,
Mwanachama wa klabu ya Yanga.
Mwanachama wa klabu ya Yanga.
Una maoni gani kwa kile ambacho kimezungumzwa na mwanachama mwenzenu Mzee Ali Magoma ambaye anasema kwamba rais wa klabu ya Yanga hatambuliki kikatiba?
Yale ni maoni yake, tunaheshimu, lakini sio kwa niaba ya wazee wa Yanga. Yeye anatakiwa aje kuja kukaa na wazee wenzie Yanga. Yanga ina klabu na wazee wanapatikana klabu. Wazee wapatikani juu juu tu. Na kama alikuwa na maoni yake asatakiwa aje klabuni.
Lakini kile ambacho kimewasilishwa mpaka mahakama ya hakimu mkazi wa Kisutu jijini Dar es Salaam kutoa hukumu yake kwamba Yanga hawamtambui rais ambaye ni Engineer Hersi kikatiba, hiyo wewe una maoni gani?
Iko hivi, ile ni mahakama. Mahakama ni chombo huru. Ni chombo ambacho kinapokea maoni ya kila mtu. Kama alikuwa anakwenda huku taarifa hakuna, maana mahakama inaweza kusikiza upande mmoja. Mahakama raha yake inasikiza pande zote mbili na ndio kutoa yeye maamuzi. Kama huku watu wakupata summons na kuwatendi mahakamani, ana haki ya kupewa haki, lakini kikatiba anatakiwa aje klabuni.
Kesi yake imechukua takriban mwaka mmoja na mpaka mwezi wa 8 mwaka jana hukumu ikawa imetoka, na jana ndio taarifa zimeanza kutolewa kwamba rais wa Yanga aachie ngazi, aachie ofisi, waongoze watu wengine. Wewe unasemaje?
Kwa mazungumzo ambayo unazungumza, kesi imechukua takriban mwaka mmoja. Sio engineer, alikuwa ni yule Mshindo Msolla. Kwa kama ni kumshtaki, alikuwa mshtaki Mshindo Msolla. Engineer katiba ameikuta.
Engineer katiba ameikuta. Na nyinyi maoni yenu, msimamo wenu ni upi sasa?
Sisi msimamo kama wazee wa Yanga kwa tatu mtambui Magoma. Tunamtambua kama alikuwa ni mwanachama wetu wa zamani, lakini toka tumeingia kwenye mabadiliko Magoma hatambuliki Yanga. Hana kadi ya Yanga.
Hiyo hamtambui. Hamtambui Magoma kama mwanachama mwenzenu?
Hatumtambui kama ni mwanachama mwenzetu kwa sasa, kwa sababu hana katiba ya Yanga, hana kadi ya Yanga.
Hana kadi ya wanachama.
Hana kadi ya wanachama.
Madai yake ni kwamba, madai yake anasemaje?
Madai yake kama jinsi ulivyozungumza kwamba yeye amekwenda kupeleka kesi mahakamani. Na sisi kawaida ya kesi kwanza uwezo ukaanza kwenda mahakamani, lazima kwanza uende katika ngazi za chini mpaka unafika ngazi ya juu. Muulize alipitia ngazi gani mpaka kufika amekwenda mahakamani.
Kwa hiyo ninyi wazee kama wazee, msimamo wenu ni upi sasa?
Sisi yeye kama ana maoni yote aje hapa tukae naye. Kesho tutakuwa tuna kikao klabuni hapa cha wazee, aje hapa. Kama yeye anasema ni mzee aje hapa klabuni.
Na nyie mpo tayari Engineer Hersi aiache klabu kama ambavyo anadai?
Sasa yule ni kiongozi. Kiongozi yule akujileta mwenyewe. Sisi ndio amekuja, wamekuja kugombea, sisi ndio tukampa uongozi wana kama wanachama. Kwa hiyo engineer hawezi kuiacha kiongozi kwa maneno ya mtu mmoja mpuzi, hapana. Engineer anaweza kaiacha klabu kwa matakwa ya wanayanga wote, sio mtu mmoja. Hawezi.
Lakini shauri lake mahakamani ameonekana kwamba yeye yuko sahihi.
Kama sahihi. Mara nyingi unapokwenda kusikiza mtu mmoja lazima mtu atashinda wewe. Anashinda yeye.
Kwa hiyo ninyi mnasema kwamba kama ni kesi basi pande mbili zisimame.
Ndio kesi. Pande mbili zikiwepo mahakamani ndio kesi.
Na wale wanaosema kwamba sasa ni kiongozi ambaye ni Engineer Hersi pamoja na viongozi wenzake dhidi ya katiba ya Yanga, mnasemaje?
Katiba inabadilika. Akija klabuni akizungumza wala hakuna matatizo. Hakuna hata katiba ya CCM si kila siku pia vilaka. Hiyo ndio katiba. Katiba sio msahafu au Biblia kwamba inaweza kaenda moja kwa moja, hapana, hiyo sio katiba.
Kwa hiyo na nyinyi mnakubaliana kwamba kuna mabadiliko ya kikatiba?
Ufu aje.
Kwa hiyo katiba mmeibadilisha.
Katiba ibadilishwa ndio.
Mkampa mamlaka
Yaani si kila mwaka katiba watu wanafanyia review. Kila mwaka katiba mnafanya review. Kwenye mapungufu mnaongeza.
Kwa hiyo mmefanya mabadiliko mkampa Hersi mamlaka.
Hapo kidogo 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 nifafanulie. Tulifanya mabadiliko tukampa Hersi nani mamlaka gani?
Yaani mabadiliko ya katiba mmeyafanya mpaka Hersi anatambulika kwa sasa.
Ametambulika katika yani kafata katiba. Amegombea, tumemchagua. Sio anatambulika kwamba tumeenda kumzoa tu kumzoa. Hapana, amegombea kama mwanachama. Ndio kapata haki yake hiyo.
Sasa nani alaumiwe katika hili? Waliobadilisha katiba au wazee ambao wanakuja nyuma?
Au useme wazee, wazee hawana shida na mambo ya katiba. Ni huyo mmoja anaitwa Magoma ndio mwenye shida ya katiba.
Na mwenzake Mwaipopo.
Na mwenzie Mwaipopo. Hao ndio wana shida na katiba. Lakini Yanga imebadilika. Yanga sio wazee, sio vijana hao. Wakuja kutafuta wazee hapa. Nani kasema, nani kasema? Kwa Yanga imebadilika sasa, sio ile tena zamani ile. Mtu katoka tu ukaenda katika media ukazungumza mambo yako, sio hii.
Kwa hiyo wewe ukikutana na mzee Magoma utamwambia nini hasa?
Tamshauri achana mambo hayo. Achana mambo, aje ajiunge na wenzake, sasa amekwisha. Aje klabu hapa azungumze na wenzio, wazee hao basi sasa amekwisha. Aje azungumze na wazee hapa. Kama kuna tatizo tutalimaliza katika klabu. Uwezo ukagombana na mke wako ukatoa habari zote nje. Sio. Na kesi mpaka kama kambi leo sio kujua. Sio kesi hiyo. Sio kesi. Ni kesi katiba, lakini sio kesi katika klabu kubwa kama Yanga. Tunaona vijana wengi wametaharuki hapa, tunataka kupigwa tama wao wazee, sasa hatari wajue.
Mimi nilipofika nikajua maandamano bwana. Nilijua maandamano hapa.
Hakuna maandamano. Vijana tu wanataka kujua mustakabali wa timu yao.
Wanaipenda timu yao.
Wanaipenda timu yao.
Sawa, neno lako la mwisho sasa kwa wanayanga ambao wengine hawaijui katiba.
Mimi nilikuwa nikiwa sasa vijana hawa. Wakishasikia jambo basi waende katika matawi yao. Viongozi wa matawi ndio watawafahamisha kila mambo ya klabu. Lakini uwezo ukazunguka, lakini kuja huku ni sawa kwa sababu ni hamasa. Mtu anaweza kaza kitu ambacho kimekaa katika nafsi, lazima uende ukajue kule klabuni kuna kitu gani. Ila tulikuwa na washauri tu kwamba mimi nilikuwa namshauri huyu bwana Magoma, haya mambo kwa sasa yamepitwa na wakati. Kama ana jambo lolote kuhusu klabu basi aje klabuni. Afuate utaratibu wa klabu. Kwa mshauri mimi.
Bwana mzee wangu, shukrani sana.
Asante sana bwana.